Kuna mambo nataka nizungumze, mambo ya kinabii. Kutaripotiwa na matokeo ya kuanguka kwa ndege na kuzama kwa meli na boti. Kwa hiyo mwaka huu kutakuwa na vifo vingi vya ajali za anga na majini. Hilo ni neno la Bwana.
Tunaanzia nchini Kenya ambapo habari zinazotufikia hivi sasa ni kwamba ndege ya kijeshi iliyokuwa imembeba mkuu wa jeshi Jenerali Francis Ogolla imeanguka kati ya kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi. Ripoti zinaarifu kwamba watu watatu kati ya watano waliokuwa wameabiri ndege hiyo wamefariki dunia.
New details from that deadly and fiery crash on a Florida interstate. Just before we came on the air, authorities confirming the pilot and the co-pilot of that small plane were killed when it went down on I-75 near Naples. The pilot reporting the failure of both engines. Three other people fleeing for their lives from the burning wreckage. These images captured by a Good Samaritan recording on his phone as he rushed toward the flames. The incident bringing traffic on the busy roadway to a standstill. Authorities say one person on the ground was hurt, two vehicles were damaged. Part of I-75 near the crash site remained closed today. The NTSB on the scene investigating what caused both engines to fail.
More than 90 people were killed on Sunday after a makeshift ferry they were traveling in sank off the northern coast of Mozambique. Traveling from Lunga in Nampala province to Mozambique Island, the overcrowded boat was carrying 130 people, including many children, when it sank, according to local media reports.
Ajali ya boti yaua zaidi ya watu 10 DRC. Zaidi ya watu 10 wamekufa na wengine kadhaa hawajulikani walipo baada ya boti mbili kugongana kwenye mto Kongo huko magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akielezea tukio hilo, mmoja kati ya maafisa wa serikali katika eneo hilo, Eliezer Ntambwe, amesema boti hizo mbili ambazo zilikuwa na idadi kubwa ya mizigo na abiria ziligongana Jumatatu katika eneo la mto huo huko mashariki mwa mji mkuu Kinshasa.